Naomba sasa kumkaribisha, huyu ni dada yetu, shangazi yetu, mama yetu kwa wengine, mtu bingwa kweli kweli. Huyu amemsaidia Rais Magufuli wakati wa corona, corona ikalala mbele. Kwa heshima kubwa nikukaribishe mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Tanga mjini, Comrade Ummy Mwalimu almaaruf Odo.
Oye! Makanya safi. Urewedi. Namnani. Jakaya. Safi kabisa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna Wamasai subai. Kama kuna Wachaga shimboni mai shimboni shavu. Basi Matayo, panda kwenye gari pale uombe kura kwa wananchi wa Makanya. Makanya oye! Makanya safi. Haya, Dr. Matayo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana sana Makanya. Kwanza nichukue nafasi hii kwamba Mheshimiwa Rais umetupatia mradi mkubwa sana wa maji, umetoa shilingi bilioni 699 ili watu wa Same pamoja na Makanya waweze kupata maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kugharamia elimu ya msingi na sekondari, na hivyo watoto wetu wengi wanasoma. Makanya oye! Makanya oye! Mmemwona Magufuli? Mheshimiwa Rais, kama unavyoona mji wa Makanya, katikati ya barabara na mji wa Makanya kuna shamba la katani. Mheshimiwa Rais, eneo hili wananchi wamekuwa wanalililia sana kwamba ingalau mwenye eneo hili aweze kuombwa aliachie ili tuweze kupata makazi pamoja na biashara wafanye hapa. Makanya oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwenye vijiji vyetu vipo ambavyo havijapata umeme wa REA. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, kama ulivyoahidi Hedaru kwamba ndani ya miaka miwili tutakuwa tumepata umeme. Kwa sababu mkutano huu Mheshimiwa Rais ni wa kwako, naomba nisizungumze mengi, lakini nikuombee kura. Jamani, watakaompa Magufuli kura mikono juu. Watakaompa Magufuli kura mikono juu. Watakaompa Mathayo mikono juu. Watakaompa diwani Damari mikono juu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie, lakini tumuombee rais wetu afya na maisha marefu na tumpe kura za heshima, kura zote. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Makanya oye! Ndugu zangu wananchi wa Makanya, kwanza napenda kuwashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana mlioyafanya. Mmekuwa hapa tangia asubuhi mkinisubiri mimi. Mimi sikupangiwa mkutano hapa Makanya, lakini nimeshindwa kupitiliza nikawaacha ndugu zangu wa Makanya bila kusimama hapa na bila kuwasalimu. Lakini pili, miaka 5 iliyopita tuliwaomba kura, mlitupa kura nyingi na mimi mkanichagua kuwa rais wenu. Nimekuja tena kwa mara nyingine, ninafahamu changamoto bado sijazimaliza. Tulifanya elimu ikawa tunatoa elimu bure, tulitumia zaidi ya trilioni 1.09 kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa vijana wetu Tanzania nzima, wakiwepo wa Makanya. Tumejitahidi kujenga dispensary na vituo vya afya kwa nchi nzima. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumeanza kushughulikia swala la umeme. Makanya hapa zamani hapakuwa na umeme, leo umefika, lakini najua bado haujasambaa kwenye vijiji jirani vya Makanya. Nataka mtupe kura tukamalizie hivyo vijiji vilivyobaki. Ninafahamu mna changamoto ya maji hapa, kwa sababu maji mengi yanaponyesha kwenye milima yanateremkia kwenye nyumba ya Mungu. Wananchi wa Makanya, Hedaru, mnakuwa na matatizo ya maji.
Nimejipanga katika miaka hii swala la maji lisiwepo tena, na ndiyo maana mheshimiwa mbunge wenu Dr. Mathayo alipokuwa bungeni katika miaka 5 amekuwa akilieleza hili sana. Amewahi kunifuata mimi ofisini akaniambia, mimi David Mathayo ninaomba utatue tatizo la maji. Tatizo la maji lina miradi mikubwa. Tumetekeleza miradi 1400 na kitu katika nchi nzima. Nikasema serikali ya Magufuli na ya CCM haiwezi kashindwa kupeleka maji Makanya. Kama tumetoa maji Ziwa Victoria tukayapeleka Shinyanga, tukayapeleka Tabora, tukayapeleka Igunga, tukayapeleka Nzega, hatuwezi kushindwa kutoa maji kwenye nyumba ya Mungu kuyaleta Makanya. Makanya oye! Bahati nzuri fedha zipo, mabilioni ya fedha tumeyatenga. Tumeshamaliza upembuzi yakinifu na usanifu wote. Sasa kazi inaanza. Na ndiyo maana nampongeza mbunge wenu, nawapongeza na ninyi kwa kumrudisha tena, kwa sababu nitakuwa ninamtuma kwenda kushughulikia hili. Ninajua amepigwa vita sana. Miti yenye matunda ndiyo inapondwa mawe. Mtu mzuri ndiye anapigwa. Hata mitume waliteseka wakati wanatetea haki za watu. Nataka niwaambie, mmefanya vizuri kumleta David Mathayo, ni mwana CCM. Maji atakapokuja hapa, CCM watakunywa, Chadema watakunywa, Kafu watakunywa, hata kama una mbuzi wako atakunywa, hata kama una kondoo atakunywa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga, Tanzania ya maendeleo kwa Watanzania wote. Ninawaomba wana Makanya, kamwe msije mkaingiziwa chuki ya kubaguana. Chuki ya kubaguana ni mbaya mno, ndiyo imeleteleza vita katika nchi zingine, na ndiyo maana mmekuwa mkiambiwa wengine kwamba siku mtakapokwenda kupiga kura muingie kwenye mabarabara kuandamana. Watawaacha ninyi mnaandamana, wao wanaenda kustarehe mahali pengine. Simamieni ukweli wa kujenga Tanzania mpya. Nimesimama hapa nikiwaomba kura, ndugu zangu wa vyama vyote, hata kama uko Chadema, mimi nahitaji kura yako. Uwe ACT, ninaomba kura yako. Uwe CCM, ninaomba kura yako. Maendeleo hayana chama. Hedaru we, wangapi watanipa kura jamani? Nitashukuru sana, nitabaki kuwa na deni kwenu. Kwa hiyo matatizo haya ya maji, matatizo ya kituo cha afya, matatizo ya maeneo ya mashamba, kwa sababu huyo mtu kama ana hati, siwezi nikalifuta tu hapa barabarani. Mniachie lije kwenye utaratibu mzuri, kwa kutumia madiwani wenu, kwa kutumia DC, kwa kutumia viongozi wengine, ili lije kwenye utaratibu, ili tuwapatie maeneo ya kufanyia kazi. Na mimi ninaona kwa sababu kama huku ni katani, huku ni katani, tunahitaji zao la katani, lakini tunahitaji wote na wananchi wa kawaida waweze kufaidika. Kwa hiyo hili ninaliachia chini ya uongozi ili mlifanyizie kazi, isije nikasema leo nafuta hii katani, nitakuwa na mimi ni mbaya, kwa sababu kila mmoja tunahitajiana na katani tunahitaji. Lakini ni kweli ninakubaliana na ninyi, ni lazima mpate eneo ambalo litawasaidia kwa ajili ya kufanya biashara, na inawezekana hata kwa kumuomba tu atakubali. Unajua Watanzania, mwenye shamba ni nani? Basi tunaweza tukamuomba tu, tukatie sehemu, tuachie basi. Mnahitaji eka ngapi ninyi? Eka 200 zote mnahitaji kufanya biashara tu. Hapo ndipo mnapokosea. Lazima na ninyi mzungumze ukweli. Mnataka stendi, si ndio? Stendi inachukua eka ngapi? Kwa sababu mnaweza mkawa mnalitamani mpaka huko, wengine mkachungie ng'ombe, wengine muende mkalime mahindi, na mtu naye analipa kodi.
Kwa hiyo ndio maana nasema ili tuliache, tulishughulikie wote kwa pamoja, tulitafutie ufumbuzi. Na mimi nina uhakika Mohamed ni mwana CCM, hawezi akashindwa kuwakatia ka sehemu kadogo ka kufanizia stendi na kufanya biashara ndogo ndogo wana Makanya. Makanya oi! Ndugu zangu, bado nina mikutano mingine. Ninaomba kura zenu, ninaomba kura za Matayo, ninaomba kura za mwanamama huyu mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Naomba msichanganye, mkamleta rais wa CCM, mkaleta mbunge juu wa chama gani, mkaleta diwani wa chama gani, mtakuwa mmetuchanganya, kwa sababu sisi tunafanya kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi. Naomba mtuletee wote hawa tukasukume maendeleo ya Makanya. Mafiga matatu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.